Na mwitikio ukoje sasa kwa hao wana vijiji wenyewe, kwa sababu mnajaribu kutoa elimu, mnajaribu kuelekeza sheria ndogo ndogo, wao wenyewe wanaitikia kwa namna gani? Kwa sababu mtu anaona kabisa huu msitu wangu na haki nao, naweza nikafanya chochote. Mwitikio wao ukoje?
Mwitikio ni mkubwa sana katika hivi vijiji katika kuhudumia misitu yao, kwa sababu niliposema kwamba vijiji hivi vinapata faida.
Mm. Mm.
Mwanamke anakuwa mjamzito anasafiri umbali mrefu sana kwenda kutafuta huduma ya kujifungua, lakini leo hii huduma ile imeletwa kijijini kwake, na sababu ya kuletwa kijijini kwake ni msitu.
Mm.
Moja kwa moja huyu mtu tayari umeshabadilisha fikra yake kuona kumbe huu msitu ndio ulioniletea hii huduma, basi mimi ndo ninakuwa askari namba moja kuulinda huu msitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jambo ambalo halihitaji nguvu. Wao wanapoona tu ile faida ya ule msitu, wanajamii wao wenyewe ndio wanakuwa walinzi wa ule msitu.
Okay. Mm. Mm.
Sawa, Gerard aliuliza kitu kizuri sana hapa kwamba mnaweka sheria katika kuguide na kuendesha shughuli zenu za kusimamia hiyo misitu katika vijiji, lakini akasema kwamba bado kunaonekana kuna shida kati ya hizo hizo sheria kupitia mamlaka pamoja na wananchi husika. Nyinyi kama nyinyi katika kushirikiana kwenu na serikali, mnahisi kuna sheria zipi ambazo zinaweza zikatoka ili mradi tu iwe rahisi kwa mambo yenu kuweza kufanikiwa na wananchi wakapokea na shughuli zikaendelea?
Mm.
Kwa sheria zile mara nyingi huwa kama zinakuwa zina matatizo, sisi huwa tunaziwasilisha katika mamlaka husika, na zile mamlaka inazifanyia kazi zile sheria. Kama endapo kwa mfano tunazungumzia masuala ya labda wafugaji kuweza kuvamia katika ile misitu. Wote mnajua kama wafugaji ni mifugo ni jambo ambalo limekuwa linasumbua sana katika hivi vijiji vyetu, lakini ni vitu ambavyo vinahitaji kusimamiwa ipasavyo. Kwa hiyo tunachokifanya kikubwa ni kuenforce, kuhakikisha kwamba halmashauri za wilaya zinaweza kushirikiana karibu na zile serikali za vijiji kuhakikisha kwamba wale watu waliopewa maeneo kama maeneo ya ufugaji yatumike kwa ufugaji. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuenforce, kuhakikisha kwamba zile sheria zinafuatwa bila kuto kuharibu ule ubinadamu, bila ya kuvunja. Kikubwa ni kuangalia tu haki za binadamu na kuhakikisha kwamba misitu pia inabaki katika mahali pake.
Huhisi kwamba wakati mwingine busara itumike zaidi kuliko sheria ambazo zimekuwa imposed?
Na ndo tukisema neno binadamu ndio busara yenyewe tunazungumzia hapo kaka Musa. Unapokuta watu wamekaa ndani ya msitu, wako tayari wameshaanza kutengeneza mashamba, badala ya kutumia nguvu kubwa sana kuwatoa pale ambapo unaweza kusababisha hata mauaji, basi inahitajika kutumika busara kuwaondoa wale watu, kuwaeleza kwamba hiki mnachokifanya sio sahihi, na inafanya kazi.
Mm.
Ukikaa na wale watu wengi hawana uelewa, inawezekana anaingia katika ule msitu bila kujua mwingine kwamba hili ni eneo la msitu. Kwa hiyo unapompa ile busara kumweleza hili ni eneo la msitu, anakupokea na kesho unakuta lile eneo tena hayupo pale.
Okay. Mnahisi kwamba taasisi zenu mbali ya kwamba inaongozwa na asilimia kubwa nyinyi kama Watanzania, funds zinapatikana vizuri, do you think kwamba mnahitaji mtu wa kuja kuwa boost?
Sana. Bado hizi mashirika yetu yana utegemezi mkubwa sana wa fund, na vijiji vyetu bado vina uhitaji wa kupata utaalamu kutoka kwenye mashirika kama yetu. Lakini moja ya vitu ambavyo vinaturudisha nyuma ni ukosefu wa fund. Kwa hiyo napendelea na ningeomba zaidi hata Watanzania wenye uwezo, manake imezoeleka labda fund ni vitu ambavyo wenzetu kutoka nje wanatusaidia zaidi, lakini kumbe wapo Watanzania wenye uwezo wa kusaidia haya mambo.
Mm.
Wafike kwenye mashirika haya, waangalie, wajiridhishe, waweze kuinject au kuweka pale pesa kwa ajili ya kuvisaidia hivi vijiji. Na kwa sababu tunaona wazi vijiji hivi namna ambavyo vinafaidika, waje wajiridhishe na wao waje wasaidie kuhakikisha kwamba vijiji vinavuka kimaendeleo.
Ni changamoto zipi sasa ambazo nyinyi kama wasimamizi shirikishi wa misitu kule vijijini mnazozipitia so far?
Changamoto zipo nyingi, lakini kama tulivyosema masuala bado ya uvamizi wa mifugo Katika misitu inaathiri mno misitu. Lakini pia masuala ya masoko, tukianzia hilo masuala ya hewa ya ukaa kama nilivyosema hapo awali, bado soko lake halijakaa vizuri kwetu sisi kule. Lakini pia masoko hata ya mbao bado watu wanapendelea mbao za aina fulani. Kwa mfano nadhani wengi mnajua mininga, mikongo hapa. Lakini sasa miti iko aina mingi sana. Tanzania imebarikiwa miti aina nyingi mingi sana. Mingine mizuri kushinda hata mininga na mikongo. Na hivi vijiji vina miti hiyo. Sasa soko la miti hii iko chini sana. Sasa tunahitaji kuwa support hivi vijiji. Nataka tubadilishe pia mindset ya Watanzania kuachana pia na fikra hizi za mninga, mikongo, wahamie kwenye miti mingine.
Kwa kweli, maana tumekariri.
Wizara ya Maliasili imeshatoa hata maelekezo ya miti ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya vitu hivyo. Kwa hiyo masoko pia ni changamoto ambayo vijiji hivi tunavyofanya navyo kazi ipo. Lakini swala la miundombinu vijijini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinatusumbua sana, hasa kipindi ambacho cha mvua, bado kuna changamoto kubwa ya miundombinu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.